Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. And I believe in the possibilities of our nation. Hii nchi ni nchi ambayo itakuwa nchi mojawapo ya maana sana duniani. This is going to be a great nation. I am persuaded, I know, and it is possible. Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika. Kazi yangu ya kwanza nilipofika hapa ofisini, nikasema, I will not be the president that will allow Kenya to default on its obligations, financial obligations. And I must do what it takes to make sure that Kenya does not. Na ndio sababu nikakaza mshipi. Kwa sababu kama singefanya hivyo, nchi ingeingia kwenye cliff. So nikasema ile mambo ya namna hii, namna hii, sijui subsidy ya nini, sijui subsidy ya unga, sijui subsidy ya mafuta, sijui nini, project hii, project hii. Nikasema kwanza, wacha kwanza tupunguze mambo ya kukopa madeni, tupunguze mambo ya expenditure. Nikakata budget ya nchi by 300 billion, nikasema irudi chini. Unaelewana? Na ndio sababu hiyo tukawa na wakati mgumu, but it was necessary. We managed to organize ourselves, we managed to cut down on expenditure, we managed to trim our budget, we managed to tighten our belt. And I want to thank God that today we are reaping the benefits of the sacrifices that we made. Ile inflation tulikuta ikiwa 9.6% in 2022. Leo it has come down to 3.5%. Ile exchange rate ya dola ambayo ilikuwa imefika 165, 167, leo imekuja chini iko 128, 129. In fact, the Kenya shilling became the best performing currency in Africa because of the things we have done. This is not William Ruto saying, this is financial institutions saying it. Tukaweza kuhakikisha kwamba zile pesa zetu za kigeni ambazo zilikuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa ikaongezeka by another $2 billion. Saa hizi tuko na pesa foreign exchange katika central bank almost $9.2 billion because of controlling. Watu wengi wanashangaa, how did we manage? Ndio wiki mbili ama tatu zilizopita muliona IMF walisema Kenya is now the sixth largest economy in Africa. In 2022 tulikuwa number 8. Now we are number 6. We have overtaken Angola, we have overtaken Ethiopia. Right? That is not statistics ya William Ruto, that is statistics ya IMF. It is It is in public domain. Sawa sawa. But it took us making some critical, difficult decisions. So that was my first job, ile mlinipatia, kudhibiti uchumi wa taifa letu. Na hakuna vile unaweza kudhibiti uchumi if you don't make the correct choices. Niliwaeleza lazima tubadilishe mwenendo wa saving katika taifa letu. Mahali tuko na makosa ni kwamba wananchi wengi ambao wanaretire, wanaenda wanaretire kwa umaskini. We are among the countries that have the worst record of old age poverty. Reason is because we did not make the right decisions in making sure that we encourage public saving. Waswahili tunasikia wanasema akiba haiozi. Ama namna gani? Ama nimekosea? Pale ndio Waswahili wanasema. So, and if you don't save, good people, you cannot invest because you have nothing. Na ndio nimesukumana sana. Unajua wakati tulikuwa tunaongea niliwaambia before the election, niliwaambia kwa sasa tunalipa shilingi 200 kila mmoja wetu kwa NSSF, 200 shillings. Hata mtu ana earn 1 million analipa 200 shillings. Sasa wewe shilingi 200 kila mwezi. Hata ile vikundi ya kina mama ile ya merry go round wanatoa shilingi 200. So wanatoa zaidi ya hiyo. How can we? We are the largest economy in East and Central Africa. Lakini Social Security Fund ya Tanzania is bigger than the Social Security Fund ya Kenya. Why? Because they made the right decision. Every employee pays 10% of their salary into Social Security, and every employer pays 5%. In Uganda, same thing. In Kenya, we are paying 200 shillings. So, nikasema hapana, we must change this because this is not rocket science. This is simple logic. Sasa sheria ya Kenya inasema mwananchi ataweka 6% ya salary yake kwa hazina. Yule employer ataweka 6% kwa hazina ambaye baadaye itakuwa pesa ya huyu employee. We are playing catch up. This is what other countries have done. Sisi ndio tunafanya saa hii. So tulikamilisha hiyo maneno 2023. Ile pesa, and I am telling you this and I have a reason why. Ile pesa tulikuwa tumekusanya for 60 years pale katika Social Security ilikuwa na bilioni 320 for 60 years. From 2023, mnanisikia? From 2023 wakati tumebadilisha ikawa 6% contribution ya employee, 6% contribution ya employer. Sasa tumefikisha another, ile ilikuwa 320. Sasa tumeongeza another 280 billion in 2 years. By December this year, we will have doubled the money we collected in 60 years. We will have doubled it in 2 years. By 2027, kwa mapenzi ya Mungu, by 2027 we will have a trillion shillings pale katika NSSF. Kama unataka kutibu shida ya njaa, go and work with the farmers and produce enough food. The rest will sort itself out. Si ndio? It is simple. Economists here will tell us supply and demand, period. Increase the supply, you sort out demand. Ama namna gani? So we have Put money in agriculture. Hata juzi marafiki zetu wengine, some of our development partners wananiambia, "Wewe umeweka pesa nyingi sana kwa kilimo, punguza." Nikamwambia hapana, kwa sababu hii kilimo ndio ina sort out hii matatizo yote hii. Kwanza ina sort out chakula, ya pili inatupatia products ya agro processing, ya tatu inatusaidia exports. So there is no way we can reduce our investment in agriculture. So pale kwa kilimo, na mimi nashukuru sana. Kazi yetu ya kwanza ni kuregister farmers. We registered 6 million farmers. And then tukaondoa mambo ya corruption kwa mambo ya supply ya fertilizer, tukaondoa ukora kwa hiyo maneno yote. Yeah. Na tukahakikisha ya kwamba there is clarity in what happens. Fertilizer tukatoa ya all the products, mahindi, ngano, chai, kahawa, all our products. Today, by God's grace, Mungu akatupatia mvua. Tumshukuru Mungu. So our production of maize went up. Our production of coffee went up. Our production of tea has gone up because of the combined reforms we have done in that sector. Pale kwa kahawa tumefukuza wakora wengi walikuwa wamejazana huko. Tume straighten up. In fact, next month for the first time naenda kupiga kengele pale kwa Nairobi Coffee Exchange. Sasa wakulima watakuwa wanalipwa within 5 days ya kahawa yao kuuzwa. Kulikuwa na lukumba mingi, huyu analipwa broker ndio afikishe kwa huko, ndio ifike kwa cooperative, mkulima anapata pesa 6 months later. You know? We've straightened it. Mambo ya chai tumeketi chini na the tea sector, we have removed some of the bottlenecks. In fact, katika bunge ambayo budget ambayo tumeweka hapa, we are removing taxes kwa mambo ya papers za value addition ya chai. We are eliminating taxes on purchase of tea locally so that we make sure that we increase our exports of value-added processed tea from 5%. My intention is to get it to 25%. Saa hizi tunauza chai yetu mingi kwa magunia. We need to sell tea that goes to the supermarket. So that whole sector has woken up. And the results are out there for all people to see. Kahawa imetoka shilingi 50, 60 per kilo. Today, the average price is 120. Some are getting 100, some are getting all the way to 150. It has never happened before. Chai, the same thing. We moved our earnings of tea from 170 billion to 215 billion. That is the reality of the moment. Go and ask KTDA. We have also pushed ile sekta yetu ambayo imehangaika miaka nyingi, ile ya sukari. Watu wamewekwa umaskini na kilimo ya miwa. Nilienda kule nikakuta wakora wamejazana everywhere, wajuaji, watu wameteka nyara the whole place. Hakuna kitu inaendelea, ati mtu fulani peke yake anaamua. Sasa hiyo sekta imenyoroka, you will be shocked. Hii sukari tumekuwa tukiimport for the last 40 years. This year we imported the least. Next year pengine by 2027 we will not be importing sugar to Kenya. That is the reality. Ask the sugar people. We have gone up from production of 490, 95, 495,000 metric tons. This last season tulipata 815 metric tons. My plan is that next year we must get a million tons. The following year, 1.2 million tons. Already, we have an additional 200,000 acres of land planted under sugarcane, and we have 4 new factories that we have licensed. And on top of that, Zile kampuni za serikali ambazo zilikuwa zina kizungumkuti mingi, we have now finalized the leasing so that the private sector can come in. And I am very happy with the progress that has been made. Kuna viongozi ambao wanataka kuweka watu katika umaskini. Unaona mtu anaenda kupinga ati factory ya sukari should not be leased, ati iendelee vile inaendelea saa hii. Saa hizi factory hailipi mkulima, factory hailipi wafanyikazi, factory hailipi ushuru, factory inachukua miwa ya wananchi inaenda inazama nayo. How can a leader mwenye ako na akili aseme kitu kama hiyo iendelee? Really. Some leaders I don't understand. They need to be humane. How can you want people to be in poverty? Hiyo wakulima wa miwa wengi karatasi yao inaonyesha DR, yani wanadaiwa. Mtu unapeleka miwa, mwisho unaandikwa makaratasi, unaambiwa wewe ndio ulipe kampuni ya miwa. Mkulima anangojea mwaka moja alipwe. Mwisho sio ati mkulima analipwa na kampuni ambaye alipeleka sukari yake. Mwisho serikali ndio inalipa wakulima, serikali ndio inalipa wafanyikazi. Serikali haikuajiri wafanyikazi, serikali haikuchukua miwa ya wakulima. What kind of nonsense is that? Na watu wanasema endelea tu namna hiyo. Hapana. Hapana. So anyway, we have completed the leasing. The farmers agree with us. The many stakeholders agree with us. Some people tu, watu wachache ambao wanataka kufanya siasa duni ambayo ya bure. But I am committed, I am determined to make sure that the factories ya sukari, the way the private sector is doing, number one, mkulima alipwe pesa yake not in 1 year, but in 1 week. Number two, wafanyikazi wa kampuni walipwe kama wafanyikazi wengine every month. Na number three, kwa sababu tuko na nucleus na tumeweka concession kila mwaka, vile tunapatia wakulima wa chai bonus, wakulima wa miwa watapata bonus. Na nilienda nikaanza na kampuni ya Mumias, ilipatiana bonus last December. It is going to give out a bigger bonus this end of this year. And so will all the other factories. And I am prepared to put my name on the line because I know we are doing the right thing. Elimu ni kitu ya muhimu sana kwetu sisi zote. Pale mahali mtu tajiri na maskini wanakuwa sawa ni watoto wao wakisoma. Once a child has gone to school, all our children become equal. And we must give a chance to every child to get the best education they need to. Mnakumbuka wakati wa uchaguzi tulikuwa na debate kubwa, CBC haifanyi, ma university ilikuwa karibu inafungwa, tuko na matatizo, hakuna waalimu. Ni kweli ama si kweli? That was the debate we had before the election. So kazi yangu ya kwanza nilikuja hapa nikasema, let us put together some good professionals, people who understand the education sector. Nikawa na bahati, kuna mwalimu mmoja alinifunza university anaitwa Professor Munavu, ambaye alienda akakuwa vice chancellor, akaendelea akakuwa kiongozi. Nikamtafuta nikamwambia nisaidie, na nikaweka almost another 50, 60 professionals together, and they gave us a good roadmap, and I am on course making sure that this implemented. Ya kwanza tumenyorosha mambo ya CBC. Ilikuwa watu wanachanganyikiwa, sasa hii JSS itakuwa primary, itakuwa secondary, itakuwa wapi? We have settled and we have constructed 17,000 already classrooms. Na mimi nataka niwashukuru wabunge pia wamechangia katika hiyo harakati. We have another 5,000 that is going on.
We have another 1,600 laboratories katika ile mashule ambapo haina laboratory. We are committing public money to do that. We have hired 76,000 teachers. End of this year, I will hire another 24,000 teachers to make it 100,000. By 2027, 30% of the teachers teaching in Kenya will have been hired by this administration. The highest in Kenya's history. Why? Because education is important. And we must give every child in Kenya, wherever they are, an opportunity to learn by making sure that there is a teacher. As we build the classrooms, we must employ the teachers. I have rolled out a new funding model for our higher education. Ilikuwa na turbulence kidogo, lakini we have stabilized. Why? Because it was important for us to tell each other the truth. Hakuna haja ya kuambia university tunawapatia wanafunzi, serikali italipa 80%, alafu serikali inalipa 40%. Universities are stranded with children. That is why almost 23 universities were going bankrupt because of the old model. Today, I challenge you, go and ask any vice chancellor the difference between the old model and the new model. Go and ask them. I'm not telling you to ask me. Go and ask them. I made a commitment to the people of Kenya that I will straighten this health thing because it is the one thing that today it has been impoverishing many Kenyans. In fact, statistics from the Ministry of Health ilikuwa inasema Wakenya zaidi ya milioni 1 kila mwaka wanazama kwenye umaskini kwa sababu ya gharama na kwenda kulipa madeni ya hospitali. Deni ya hospitali inafika 500,000, 1 million, 2 million, mtu anauza shamba, mtu anauza biashara, mtu anauza ng'ombe, inapotea, anakuwa maskini. So we needed to do something about it. I made a commitment that I am going to sort it out, and we are going to find a health program that is going to be universal and that is going to give every person a chance and that is not going to punish poor people. We replaced the NHIF Act with 5 new pieces of legislation to provide a sound legal framework and foundation for our health infrastructure, because health is that important to every family in Kenya. Pale shida ambayo ilikuweko kwa NHIF ni mambo ya manual things. Wakora wakawa wengi, wezi wakajazana hapo. Hata niko na rafiki yangu kutoka huko mahali mimi natoka kule Eldoret, alikuwa na hospitali hapo. Hospitali yake ilikuwa na accountants wengi kuliko madaktari, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kujaza form ya kuclaim pesa kwa NHIF. Fake things. So tumefunga hiyo mlango, tumeweka everything on a digital platform, and NHIF, the highest registered people in NHIF was 8 million. The highest registered number of Kenyans. Today, under SHA, we have 22.5 million Kenyans registered. 22.5 million Kenyans registered. Leo, hata yule mama mboga, for the first time, anaweza kulipiwa pesa akienda hospitali na SHA if they are registered. People who would never imagine that they will be in a health insurance program. And that is why I am insisting this thing must be universal. And shortly, we are going to roll out A national program of getting every Kenyan on board. We must never allow a Kenyan to die of disease when we can treat them, and the only reason is that they cannot afford. No, we must not. Ndio tumesema hii SHA, wale wenye uwezo kama mimi na wengi wetu hapa, tutalipa kulingana na uwezo wetu. Everybody will pay in accordance with how they are assessed, their ability to pay. Wale ambao wako chini kabisa hawawezi kulipa, tutawalipia kama serikali. Yes. Yes. So that there is no single Kenyan who will go to hospital and fail to get the right treatment because of money. I made a commitment that we are going to have a big public housing program that will not only provide decent living conditions for Kenyans, but it will also create thousands of jobs and stimulate our economy because of the value chains in the construction sector, from steel to cement to quarrying and everything in between. Because of that program, we have rolled out what you saw me launch yesterday. We have 150,000 currently under construction housing units around Kenya. Yesterday, hapa kwa Mukuru, we handed over the first 1,000 houses. In August, we will be handing over 5,000. In December, we'll be handing over another 5,000. Hapo tu Mukuru. We'll be handing more houses in Kibra. We will be doing more in this. In Nairobi alone, we have 60,000 houses that we are constructing and 150,000 nationally. We have close to 220,000 young people working in this affordable housing plan in different parts of Kenya. And I am very confident that this plan is going to transform our country. Among the people I was giving keys in Mukuru, I think almost 300 of them come from Ukambani. Go and ask them. Mwende muwaulize. Watu ambao walikuwa wanaishi kwa matope, ile maji ya sewage, wanaruka juu ya sewage wakienda kwa nyumba. Nyumba inavuja, haina stima, haina maji, haina choo, haina chochote. Today, they are living on a decent house, on third floor, 10th floor, in the city of Nairobi. Sio msituni. Some things we take for granted. Unajua kwa manyumba ya hawa viongozi hawa wengi, iko choo karibu tatu nne kwa nyumba moja. Kuna watu familia 10 wanashare choo moja. Pit latrine. Unasikia? Halafu unakuta kuna watu wanauliza maswali, hawa watu mbona serikali ina Wewe unataka kufanya argument na watu wako, watu familia 10 wanashare pit latrine. You want to have an argument with them? Wewe Mungu amekujalia huko kwako na choo 5. What kind of a person will you be? Utakuwa ni mtu wa aina gani to enter into that kind of argument? So we are doing that across Kenya. Let me tell you, from Turkana, I was in Turkana, Mandera, Garissa, Wajir, everywhere I have been, Nairobi hii, Kisumu, Kakamega, the largest housing estate in all our 47 counties is affordable housing. And this is just 2 years. This is just 2 years. This affordable housing is going to change this country. You will not recognize Kenya in 10 years.
Na hii slums inatusumbua hii, they will evaporate. Hii slums itaisha. Hii Kibera hii Kibera, in 15 years there will be no slum. So, because we are doing the first 4,000 units will be ready by December. Another 15,000 units I just launched in Kibera alone hapo. You know? And the plan is this. Because of the housing levy, 1.5%, 1.5%. And I must thank the contributors. I owe them. They are patriotic Kenyans. Those people who make a contribution to the housing levy, they are our heroes. They are making the difference. They are lifting people. They are doing God's work. Unajua, nilisema jana, wakati wa uchaguzi, nilisema kanisani, and I remember very well. I will say this, I say this bottom up ni ile maneno iko kwa Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inayosema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini na akamketisha wakaketi pamoja na wafalme. Yesterday I could see it in reality. Mtu ametoka Mukuru kwa chafu, vumbi, matope, sewage. Leo anaishi ghorofa ya 11. What greater manifestation of mavumbini, mtu Mungu kumtoa mtu mavumbini akamweka mahali pa heshima. That is the greatest. And it is happening not just in Mukuru. It is happening in 47 counties. We have 200 sites where affordable housing is going on in Kenya, like Mukuru. 200 of them. Mukuru is just one.